Mambo yote na tukasema lazima tufike Gikomba leo, kwanza tuambieni pole, na kwa hivyo ndio tumekuja leo kutimiza ahadi hapa. Hata mwaka jana wakili Ndegwa yule alienda kwa mahakama, ikasema mahakama ikatoa court order. Yaani hii serikali ya Kasongo haiheshimu hata sheria. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba yao na mahali ya biashara, lakini mabuldoza na kwa umma. Sasa tumeambia ma MCA wetu, akiwepo MCA wenu hapa, ninamshukuru. Sikiza hawa ma MCA. Sasa Kasongo ameamua ataenda kuongea na ma MCA wa Nairobi pamoja na gavana yao, awaambie, naomba munisikilize nyinyi, kila MCA nitamwekea lami kwa wodi yake kilomita 1, na hiyo kilomita 1 inajumulishwa kama shilingi milioni 60, 60 million, sema 60 million. Alafu Kasongo na gavana wakaambia ma MCA, ili mshikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali, nyinyi katika hiyo kilomita 1 60 million, 10% mtachukua muweke mfuko. 10% ya 60 million ni milioni ngapi? Milioni 6. Kwa hivyo hii ni serikali ya ajabu, inahonga hata viongozi. Tumeamrisha ma MCA wetu hasa hapa kuna bwana Kaende ambaye ni deputy majority.